Yako mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuyazungumza kama familia, lakini mojawapo ni swala la kuoa na kuolewa. Sasa basi, katika muktadha huo nimeonelea tulizungumzie hili kwa sababu sisi ni Waislamu. Itakuwa ni swala la ajabu sana kuona kwamba Muislamu anaingia katika janga la kuoa au kuolewa na mtu ambaye si wa dini yake. Unapotaka kuoa au kuolewa, ni lazima muoaji au muolewa aolewe au kuoa na mtu wa dini yake. Inapotokea wawili wakafunga ndoa alafu wakawa na dini mbili tofauti, hiyo ndoa Mungu haijui kamwe. Sasa hivi kutakuwa na ndoa ambayo Mungu haijui? Ina maana hao watu wawili watakuwa wanafanya wanazini, ingawa wanaishi pamoja, wanapika, wanapakua. Alafu ndoa yoyote ile ina taratibu zake. Kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yenyewe inazitambua ndoa za aina tatu: ndoa za kidini, pili, ndoa za kimila, na tatu ni ndoa za serikali. Sasa kwa kuwa sisi ni Waislamu, hivyo basi tulizungumzie swala la ndoa za nini? Za kidini. Wanangu,
Naam.
swala hili la kuoa na kuolewa lina taratibu nyingi.
Hajira mimi nampenda blaza na siwezi kumwacha. Hayo mambo mengine ya dini mtajiona nyinyi wenyewe. Mtajua sijui mnafanya nini mnafanya, lakini mimi Hajira kama nyinyi hamumtaki kuhusiana na dini yake, basi mimi nampenda kuhusiana na kwamba ni mwanamke wa furaha katika maisha yangu. Utanishauri katika vitu vingine, lakini sio katika moyo wangu mimi. Kaka, kama wewe ujisikii kwamba kuoa kutongoza mwanamke, blaza, mbona unajiangalia kwamba wewe hujawahi kutongoza? Ndio mimi
Shut up!
blaza, acha niongee. Sijawahi kusikia hata na mwanamke yeyote.
Kwa unakuwa unatukana mimi? Nakuuliza. Mimi niko katika kushauri, wewe unakuwa unatukana mimi, sijui kutongoza, si ndio hivyo? Usifikiri mimi ni mjinga kutokuingia katika mahusiano. Sio kama mimi nashindwa kutongoza. Ninajua. Na mimi ni mzima kama unavyoniona. Lakini najua madhara yaliyo katika mahusiano.
Kwenye misingi ya Uislamu, inapofungwa ndoa lazima yazingatiwe mambo yafuatayo: awepo muolewa na muoaji, awepo walii, awepo mfungishaji wa ndoa, lakini pia wawepo nani? Mashahidi. Sasa hii ni katika msingi na muktadha nini wa dini ya Kiislamu. Ndio imetokea sasa mtu kaenda kufunga ndoa na mtu ambaye si wa dini ya Kiislamu, hiyo ndoa inafuata taratibu gani?
Mimi nakuelekeza, niambie mimi nashindwa kutongoza. Sasa kwa taarifa yako, yule binti hapa haingii.
Kaka Robert, naomba unisikilize nikwambie. Hapa mimi sio kwamba nakukosea, kama nitakukosea utanisamehe tu. Itabidi vita hivyo. Mimi sio kwamba nakufundisha kutongoza wala kitu gani. Mimi nakwambia kwamba yule mwanamke nimempenda, nimemtongoza mimi mwenyewe. Moyo wangu mwenyewe ndio umempenda. Siwezi kuona mbali na maisha ya yule mwanamke, hawezi kuona mbali na maisha yangu. Kwa hiyo basi, mimi ndo mdogo wako wa mwisho. Na mimi ndo mwenye mamlaka mwisho katika hili. Moyo wangu kama umempenda aje. Na kama mmeungana na familia, wewe na baba na mama na watu wengine, mashangazi wa kina nani, kunivunjia mimi mahusiano yangu au na huyu mwanamke. Blaza, andika mmeumia. Siwezi kuachana naye. Mimi siwezi kuacha.
Kwa hiyo nilitaka wanangu niwashauri hilo na msiifate hiyo njia, kwa sababu ni njia mbovu. Sawa jamani?
Ndio.
Tumeelewana? Mimi nimemaliza.
Hajira mwanangu,
Be mama.
umemsikia babako anavyoongea?
Ndio nimemsikia mama.
Ismail mwanangu, umemsikia baba yenu anavyoongea?
Naam. Ndio, nimesikia.
Sasa kumbukeni nyinyi watoto ni watoto wa shehe. Kijiji kizima chi wanajua yeye ndio shehe. Sasa msije kumwaibisha hapa mkaanza kufanya masuala mengine ya ujinga ujinga. Mmesikia?
Ndio. Naam mama, tumeelewa. Na hatutokwenda tofauti na taratibu za kidini. Pia tutatekeleza hilo mzee alilozungumza.
Sawa.
Lakini pamoja na hivyo, mimi nataka tuzungumze jambo moja. Na ndio maana nilikuwa nikutafuta nyumbani, lakini bahati nzuri nimekukuta hapa. Kuhusu rafiki yako Yakobo. Yeah. Nafikiri Yakobo ni rafiki yako sana kipenzi.
Sahihi.
Yeah. Nafikiri kwamba hamjui kufichana chochote kile. Sawa? Bana, Yakobo na yule binti Hajira wako kwenye mahusiano. Na anatambua vyema kwamba familia ya yule binti na ya kwetu sisi hatuna mahusiano yoyote. Yaani ni moto na maji. Yaani haviendani kabisa. Na nishamwambia kwamba aache kupendana na yule binti, lakini hawezi. Yaani hanielewi. Nimeshaongea kwa namna yoyote ile, kwa uwezo wangu wote ambao ninao mimi kama kaka yake, lakini Yakobo hanisikilizi. Yaani vinaingia huku vinatoka. Na familia yetu sisi hatuwapendi. Na tutaki mahusiano yeye na yule binti. Sasa nikaona kwa sababu nimeshashindwa mimi kwa nafasi yangu, nikaona ngoja kwanza nikuone wewe ambaye ni rafiki yake. Na ndio maana nimekuja kwako unisaidie. Maana yule binti sisi hatumhitaji. Hatutaki endelee kuwa na mahusiano na yule binti. Kwa hiyo bana, nimekuja ili tusaidizane kuhusu hili swala. Ongea na Yakobo, mwambie, muoneshe, umshauri. Hatumtaki kabisa yule binti.
Sawa. Unajua kaka Robert, mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini nachojaribu kujiuliza hapa, najiuliza maswali kichwani mwangu mpaka nakosa majibu. Lakini wewe ni ndugu yake, damu yake ni damu moja ambayo unaweza kumueleza chochote kile akakuelewa. Mimi sidhani kama naweza kumfuata nikamuelekeza kwamba kuhusiana na mapenzi yake, yeye akanielewa. Sidhani. Kwa sababu ndugu yangu namjua mwenyewe. Kichwa chake kiko kama chabata. Unampiga hapa, kesho anarudi tena, anarudia pale pale. Nadhani ingekuwa sahihi kama ungemwambia mwenyewe. Mimi nafikiri ingekuwa vizuri zaidi.
Brother Frank,
Naam.
nilikuwa nachokizungumza. Lakini kama nimefikia kuja kuona ni kwa sababu mimi tayari nimeshashindwa. Nimetumia mbinu zote kwa ukubwa wangu, kwa maarifa yangu, lakini kama vile hanielewi kabisa. Ni kweli ni mdogo wangu, lakini pamoja na hivyo naomba hili swala kwanza na wewe uliingilie kati. Tuangalie itakuwaje. Ongea naye, kama atakusikia sawa, na kama hatakusikia sawa, lakini kwanza na wewe jitahidi uongee naye.
Sawa, mimi nimekuelewa brother. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Lakini na wewe pia usisite kumueleza, sababu wewe ni damu yake. Ninaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakaa sawa. Basi sawa, haina noma.
Nashukuru sana.
Nakuona ndugu yangu, leo sasa hivi kidogo namna gani shavu ndevu umenona.
Kawaida, kawaida tena.
Kutoka Kaka unanawili kaka wanakutunza Kitambi kinatoka unatembea hivi, wacha wewe.
Kawaida tena usijali.
Mungu, niweke Godfrey na ni wapi? Ni wapi? Kitambi hakimtoki. Haya bwana.
Vipi? Mbona umejinamia? Kuna shida gani?
Hamna, mimi sio kwamba nimejinamia mzee. Sema kuna vitu nilikuwa nimefikiria hapo. Godfrey, mwanangu, wewe ni rafiki yangu toka kitambo sana. Tumeishi na wewe miaka mingi sana. Toka utotoni mpaka sasa hivi. Kuna vitu vingi sana unavijua kuhusiana na mimi, kuna vingi sana ambavyo nimevijua kuhusiana na wewe. Mwanangu, leo nataka nikushirikishe swala fulani, kwa sababu wewe sasa hivi ni kama ndugu kwangu. Najua kabisa huwezi kupenda mimi furaha yangu itoweke. Ninapokuwa katika labda huzuni yoyote, wewe unakuwa ni chanzo kabisa cha kunifurahisha pamoja na familia yangu. Lakini sasa hivi nipo katika wakati mgumu sana. Godfrey, fikiria kwamba kila siku nina amani. Nimepata kitu ambacho mimi kinanipoza moyo. Nimepata kitu ambacho mimi hata nikiwa na stress za aina gani nikikutana nacho najisikia furaha. God, nakipenda, nakihitaji katika maisha yangu. Sasa kwamba ndio nampenda Ajira, alafu familia yangu inanizuia mimi kupendana naye. Inaniambia kwamba mimi niachane na yule mwanamke kisa sijui dini tu. Hivi wananitakia nini familia yangu? Hii ni nini wananifanyia? Ha? Huoni kama wananinyanyasa kabisa? Wewe angalia kitu chochote cha kunisaidia. Siwezi kuishi bila yule mwanamke.
Ndio. Kwani hapa Waismaili ni wangapi? Sikiliza jamani, kuambie. Naamini kuwa familia yetu na ya kwenu ni maasimu, na haitatokea siku moja tukashare jambo lolote au kushirikiana kwa lolote. Nafikiri unanielewa vizuri.
Robert, hao yote yafahamika na natambulika dhahiri, na sidhani kama kuna siku ambayo itakayokuja kutokea sisi kushahabiana ama kushirikiana na ninyi. So kwanza nimeshangaa, yani umenisimamisha na kuanza kubwabwaja.
Sikiza nikwambie kitu wewe. Naomba unisikize vizuri ndugu yangu. Yule mwanamke si umemkuta ukubwani? Na wewe sikakukuta ukubwani? Kinachokufanya mng'ang'anie yule mwanamke ni kipi? Yaani kwa nini usiachane naye? Yule mwanamke sio type yako, hamuendani. Yule mwanamke hakufai. Kuna vitu vingine usilazimishe viwe na wakati haiwezekani. Naomba unielewe vizuri hapa. Na hicho ninachokuambia ndio ukweli mtupu. Kama utanichukia utanichukia tu kwa moyo wako mwenyewe. Lakini ni lazima nikwambie ukweli. Iko hivi. Hivi unapenda sana kumuona kaka yako akiwa anakasirika kasirika? Au unapenda wewe na ndugu yako mkiwa mnavutana vutana? Hivi kwa nini hutaki kutuliza akili? Kwa nini hutaki kufikiria? Yule binti na wewe wapi na wapi? Yaani ushawahi kusikia lini Mkristo na Muislamu wakawa nyumba moja na wakazaa watoto wakaishi? Na unajua kabisa katika familia hizi mbili hamuelewani. Baina yenu nyinyi na wale. Alafu tena unataka uende tena ukajidumbukize mule ndani pap uchochee tena ugomvi uzidi kuwa mkubwa. Ndugu, unatafuta vita? Eh? Mbona utakuta vita katika hii nchi ya Tanzania? Yaani naiona kabisa hatari mbele, naiona tena inakuja kubwa. Kubwa. Ambapo vita hii niseme sijui labda ni kati ya Ukraine na Tanzania. Ndugu yangu, nchi yetu ya Tanzania, hii taifa letu haijawahi kumwaga damu. Usije kusababisha bendera yenye rangi 4 ikawa rangi 12. Sikiza nikwambie kitu ndugu yangu. Yule mwanamke achana naye. Yule binti hakufai, tafuta mwanamke mwingine. Alafu mtu mzima akiambiwa jambo, huwa anakaa anatuliza akili yake, anafikiria, alafu anaipatia ufumbuzi. Usio kama bongozozo, wewe ni mtu mzima unajielewa. Yule ajira akakupa nini wewe? Kipi ambacho ajira anacho cha ajabu, labda cha kustaajabisha wanawake wengine hapa duniani hawana? Hapa kijijini kuna wanawake wangapi hapa?
Sikiliza nikwambie, familia yetu haipo radhi kuishi na majini, na utambue kwamba familia yetu sisi tunafunikwa na damu ya Yesu Kristo, na tuwezi tukashikwa kwa kafara yoyote ile. Sawa? Basi hivyo kamkanye dada yako.
Asiendelee kufuatilia fuatilia mdogo wangu. Sawa? Mtafute majini wenzio ukamuoze binti yenu na sio kwetu.
Ninyi makafiri nayo leo waroga. Robert, nitegemee ujana wako na umri wako, labda pengine umekuwa na uwezo wa kutafakari na kutathmini jambo. Maskini sio kila anainuka ndiye anatambua kuwa anatoa harufu. Akili zako ni sawa na yule babako mzee ambaye umri wake umehepa. Sawa. Alafu unavyozungumzia yani kuhusu mdogo wangu kwamba ni malaya. Malaya wa kwanza ni huyo mdogo wako ndiye malaya, na wala si mdogo wangu. Na siku zote unaambiwa la abudu mataabudun wala antum abidun na maabudu. Kama ningelijua nisimamisha hapa kwa ajili ya upuuzi kama huo ili uweze kuniharibia swala langu ya leo, sidhani kama ningeendelea kukaa hapa.
Ama kweli watu waangamia kwa kukosa maarifa. Huo ndio ukweli ninaokuambia.
Jamani. Kumbe na wewe unataka kuwa kama Bongozozo. Eh? Unajizima data, unajiwasha data, unajizima data.
Please. Naomba usifikishe akili yangu huko inakoelekea. Naomba tuache. Kodi hivi ananiambia haya maneno ni wewe, aidha masikio yangu mimi yananipotosha.
Sasa ulitaka nifanyeje?
Hivi haya maneno nayasikia sawa sawa, aidha masikio yangu yananipotosha. Godi, mimi nakuja kwako. Najua kabisa wewe ndo msaada wangu wa mwisho. Wewe ndo rafiki yangu God. Unaungana na familia yangu. God, unaungana na familia yangu mimi kunipotezea furaha pia.
Kwa ulitaka nikusupport? Yaani kwenye ujinga mimi ni support. Mimi Godfrey. Kwa ujinga.
God, umefika mbali sana. God, umefika mbali sana. Yule mwanamke unajua kabisa jinsi gani mimi nampenda. Na unajua unaelewa fikra kabisa nampenda yule mwanamke sana. God, leo hii wewe ambaye mimi na wewe tunasaidiana kwa kila kitu. God, mimi na wewe tunasaidia kwa kila kitu God. Hakuna kitu ambacho mimi wewe ushakuwa na matatizo mimi nikashindwa kukusaidia. God, hili litakuwa ni la kwanza. Wewe unashindwaje kunisaidia mimi? Unaniambia kwamba mimi niachane na huyu mwanamke. God, mimi niachane naje? Are you out of money? God, utakuwa uko nje ya akili yako, si ndio? God, leo nakuja kwako nakwambia matatizo yangu. Unazidi kunishindilia msumari. God, yani God, ni kama mimi naona kama unachukua kisu ndo moyo wangu unauchoma choma, unauchoma choma God. Wewe rafiki yangu mimi moyo wangu unauchoma choma.
Sasa wewe unataka nifanyeje? Wewe unataka hivi, ngoja kwanza nikwambie Yakobo. Yaani wewe mbona una fadhila? Mbona una utu? Yaani wewe mimi ni support ujinga ambao kakako ya uhitaji. Hivi ngoja subiri. Unachotafuta kwangu mimi unataka nife? Ah, unataka nife? Kwa sababu kaka yako maneno anazungumza, amezungumza maneno magumu. Kazi mfuata zaidi ya mara mbili.
Kama umeungana na familia yangu kunipotezea mimi furaha yangu, andika umefeli mwanangu. Na mimi ukanyaga hapa kwako tena God, itakuwa ni mara ya mwisho. Kama kuna malipo ya urafiki, God utalipa katika hili. Utalipa. Wewe kunaondolea furaha katika maisha yangu.
Vaya man. Yeah. Jamani. Ah, kuna watu kweli mataira kweli. Yaani unataka kuchukua wali uchanganye na mchicha na matembele. Wapi na wapi usio kusikia wapi ndugu yangu? Wapi na wapi? Wali na matembele na mchicha vikachanganywa. Kuna watu washauriki jamani. Yaani kuna watu wana masikio magumu sana katika hii dunia. Kuna watu wajinga kweli. Yaani mimi nikushauri ujinga, nikushauri utaira. Takuwa rafiki mnafiki mimi.
Isma, vipi? Mbona kama uko sawa? Kuna nini?
Naomba unijibu tena kifasaha kabisa. Sawa? Hivi tangu lini wewe umeanza tabia kama za mabinti wengine wasimjua Allah? Eh?
Kwani nimefanyaje kaka Isma? Mbona tumetoka wote msikitini, tumeachana njia panda pale, nikakwambia naenda kwa kina Aisha. Sasa huo upumbavu na ujinga mimi nimeufanyia wapi kaka?
Ah, sawa. Sasa sikia. Nataka kulijua hili. Sawa? Wewe una mpango gani na kuolewa?
Kuolewa?
Ndio.
Kwani kaka, kuna mchumba ambaye ameshakuja hapa nyumbani mimi nikakataa kuolewa, au kuna barua ambayo imeshaingia humu ndani ya kuhusu mimi kuolewa?
Hakuna mchumba yoyote aliyekuja hapa nyumbani, si ndio? Yakobo, wewe na Yakobo mko vipi? Sasa sikiliza, tambua kwamba mimi najua kila kitu kilichopo hapa. Nahitaji kujua na nijidhihirishie kutoka kwako. Una mahusiano gani na huyo Yakobo?
Kaka, ni kweli, lakini naomba usimwambie baba, ataniua mimi.
Nisimwambie baba Hajar.
Ismail, ni jambo gani hilo ambalo mimi sitakiwi kulijua?